Sasa baraza la mawaziri ambalo aliliteua kwa mara ya kwanza baada ya kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2015. Katika wizara ya kwanza ambayo ni wizara ya Ofisi ya Rais, TAMISEMI, Utumishi na Utawala Bora, alimteua George Simbachawene na Angela Kairuki kuwa mawaziri na naibu waziri wao alikuwa ni Suleiman Jafo ambaye mpaka muhula wake wa kwanza unamalizika yeye ndo alikuwa waziri katika wizara hiyo baada ya wale wengine kutolewa. Katika wizara ya Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, January Makamba yeye ndo alikuwa waziri na naibu waziri alikuwa Luhaga Mpina. Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu, waziri alikuwa Jenista Mhagama akisaidiwa na Dr. Posi Abdalla pamoja na Anthony Mavunde, ambapo Anthony Mavunde na Jenista Mhagama wamekaa katika wizara hiyo mpaka muhula wa kwanza ulipomalizika. Tukienda katika wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, waziri alikuwa ni Mwigulu Nchemba na naibu waziri alikuwa ni William Ole Nasha, ambapo baadaye wizara hizo ziligawanywa na ikawa ni wizara ya kilimo peke yake na mifugo na uvuvi ikajitegemea. Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, wakati baraza linatangazwa, nafasi ya waziri iliachwa wazi na naibu waziri alikuwa ni Edwin Ngonyani. Na katika wizara ya Fedha na Mipango, nafasi ya waziri iliachwa wazi na naibu waziri alikuwa ni Dr. Shantu Kijaji ambaye amedumu mpaka muhula wa kwanza ulipokamilika. Katika wizara ya Nishati na Madini, waziri alikuwa ni Profesa Mwingalumi Muhongo na naibu waziri alikuwa ni Medad Kalemani, ambapo baadaye wizara hii iligawanywa mara mbili na kuwa wizara mbili tofauti zinazojitegemea, ikiwa na maana kwamba ni wizara ya nishati na wizara ya madini ambazo zote zilikuwa na waziri na naibu waziri tofauti. Wizara ya Katiba na Sheria ilikuwa chini ya Dr. Harrison Mwakyembe ambaye baadaye aliteuliwa kuwa waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Katika wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa kama ilivyokuwa inaitwa awali, waziri wake alikuwa ni Dr. Augustine Mahiga na naibu waziri alikuwa ni Dr. Susan Kolimba. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ilikuwa chini ya Dr. Hussein Mwinyi ambaye sasa ni rais wa Zanzibar. Wizara ya Mambo ya Ndani ilikuwa chini ya Waziri Charles Kitwanga. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo na Makazi, hii ni miongoni mwa wizara ambazo hazikuguswa kabisa, watendaji wake walioanza ndio waliomaliza, ambapo waziri alikuwa ni William Lukuvi na naibu waziri wake alikuwa ni Angela Mabula. Wizara ya Maliasili na Utalii, wakati uteuzi unafanyika, nafasi ya waziri iliachwa wazi na naibu waziri alikuwa ni Ramol Makame. Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji ilikuwa chini ya Charles Mwijage. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, wakati uteuzi wa baraza la mawaziri unafanyika, ilikuwa bado haijapata waziri, lakini naibu waziri wake alikuwa ni Stella Manyanya ambaye baadaye alibadilishwa na kuwa naibu waziri wa viwanda na biashara. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ilikuwa chini ya Waziri Ummy Mwalimu ambaye amemaliza muhula wake bila kutolewa katika eneo hilo, na naibu waziri wake alikuwa ni Dr. Hamisi Kigwangalla ambaye baadaye aliteuliwa kuwa waziri wa Maliasili na Utalii. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ilikuwa chini ya Waziri Nape Nnauye na naibu waziri wake alikuwa ni Anastasia Wambura, ambao wote kwa pamoja hawakumaliza wakiwa chini ya wizara hiyo. Na Wizara ya Maji na Umwagiliaji ilikuwa chini ya Waziri Profesa Makame Mbarawa ambaye amemaliza muhula wake akiwa anaiongoza wizara hiyo, na naibu waziri wake alikuwa ni Isaac Kamwelwe ambaye yeye amemaliza muhula wa kwanza akiwa kama waziri wa uchukuzi.